Karibuni sana Maisha Kidigitali, msahau kusubscribe channel yangu. Natumaini video zote za nyuma mmeangalia, naomba muangalie video nyingi sana nimeweka nyuma zilizopita, mjifunze kama mjui Bitcoin, kufungua account na kadhalika. Msahau kuangalia linki. Kwa hiyo hapa mnakumbuka nimewafundisha jinsi ya kununua na kuuza. Kuangalia, kuchagua mtu wa kwanza hadi hivi, inabidi vitu gani vya kuzingatia wakati na mtaona video, unaona mnashuka chini kuuza. Kwa hiyo kuna video nimeziweka special, mtakuwa mnaangalia za kufungua account. Naomba mziangalie video za kwanza kabisa huko niliweka za kufungua account, jinsi ya kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo utajua jinsi gani ya kufanya hivi ili usikosee. Na kama mkicomment chini itakuwa vizuri zaidi, mimi pia nafungua zaidi. Hizi ni website ad. Unaona hapa naonyesha, hii ni social media zao wanavyotoaga video kila siku, huwa chini kuna news kila siku. Kwa hiyo hapo ni kuuza, unataka kuuza bitcoin zako kwenda kwa mtu mwingine. Unaona huyu ana uwezo wa 20 mpaka milioni 30 unaweza kuuza, na huyu wa juu na huyu wa juu na 5,000 mpaka 800,000 uwezo wake, zaidi ya hapo hawezi, unaweza kununua bitcoin. Kwa hiyo nimewafundisha jinsi ya sasa. Leo nawafundisha jinsi ya kutuma na kupokea huko Marekani au mtu yako yuko wapi, anakutumia ndani ya sekunde inaingia hela yako. Hapa juu wale wenye simu, hapa juu itatokea wallet. Kwenye simu kama umefungua simu, hapa juu itatokea wallet sehemu ya mstari wa juu. Lakini wale wanaotumia laptop kama mimi hapa au wanaotumia kompyuta, sehemu nzuri ya kuangalia hicho kimtu hicho, ukibonyeza kuna neno wallet, ndo unaingia sehemu ambayo unaweza kutuma au kupokea. Wale wenye simu itajitokeza hapo juu kwenye mstari, itaonekana neno wallet, lakini wale kwenye kompyuta huwa inajificha. Kwa kimtu kibonyeza ndio inakuleta moja kwa moja hapa. Kwa hiyo hapa ndio umeingia kwenye, jamani, hapa hatufanyi trade au hatufanyi mauzo yoyote, au ni unatuma bitcoin zako unapokea. Unaelewa? Hapo unatuma, hapo udili na wakala, unadili na wewe. Kama mengi unataka kujifunza, unashuka chini, unaangalia angalia maswali hapo na kadhalika. Sasa kusend bitcoin, hiyo ku receive bitcoin, hiyo ni receive. Send ni kutuma, receive ni kupokea. Jamani, hii transaction hapo mtaangalia matumizi yako yote ya mwaka, matumizi yako yote umefanyaje, hiyo itakupa transaction. Hiyo mimi sitafundisha leo na sio ya muhimu sana, ila ukipata nafasi utaangalia umefanyaje hivi na hivi. Kwa hiyo hapo unaweka amount yako hapo, unaweka description, sio lazima. Hapo pia unaweka amount ya Kitanzania. Kama umeshindwa unaweza kuweka hapa chini tu. Mimi naweza kujua kwa sababu ya uzoefu, naweza kujua labda 0.0 hii Bitcoin, naweza kuangalia hii ni dola ngapi au ni shilingi ngapi ya Tanzania. Kwa hiyo nataka kuonyesha mfano wa account address. Hizo ndo mfano wa address example, copy na copy. Mtu anataka kumtumia mtu, nipe address yako, hizo hapo. Huo ndo mfano mzuri wa address. Address yako na mfumo huo unaweka hivyo. Umeelewa? Una copy na kupaste. Au yaani hakikisha unaicopy. Naomba usije kuandika andika, unaicopy address yake au anakutumia kwenye message au anakutumia kwenye email yako, una copy. Hapo chini unaandika amount. Ukitaka kujua amount, na hisi nimeshaonyesha jinsi ya kujua nikitaka kuweka shilingi ngapi, naweka dola ngapi, unaweza kuangalia kwenye Google ukananili. Lakini pia unaona imetokea hapo, nimeweka 0056 imetokea. Lakini usiumize kichwa sana kuandika 00 point ngapi. Huku chini pia nitaonyesha baadaye. Huku chini unaweza kuandika tu nataka nimtumie 10,000, inatokea automatically hapo kwenye Bitcoin. Nitaonyesha baadaye. Kwa hiyo hapo ndo unaandika amount. Kama unataka kulipia au kutuma kitu, hakikisha una copy ile amount anakuambia nitumie kwa hiyo, au unataka kulipia. Kwa hiyo nime 00.57 hiyo sasa na 47,000 imebadilika automatically hapo, inabadilika automatically chini. Pia chini hapo pale 47 unaweza kuandika amount hapo juu, pakabadilika, nitaonyesha baadaye. Kwa hiyo una continue tayari unamtumia. Kwa hiyo mtu akitumia address unaona tayari unakutumia. Hii hapa ni account ya mfano, kwa hiyo mtakuwa kwa hiyo hapo haipo enough. Haipo enough, ni account ambayo nitakuwa natumia kwa mifano au kufundisha. Kwa hiyo hivyo ndio cha kufanya. Ukitaka kufanya nini? Ukitaka Kumtumia mtu Bitcoin, hakikisha na kutumia address yake. Kwa kwenye wallet hapo anaonyesha kwenye wallet hapo na unaona transaction fee unakatwa shilingi ngapi, unaikopi, unaweza unakatwa shilingi ngapi, unakopi unapeleka kwenye Google inakwambia hii shilingi ngapi. Kwa hiyo unajua kabisa uwezo wako uko vipi. Kama una 100,000 usitume 200,000, au kama una 200,000 utajua. Ukiandika tu Google hizi 0.06 saa shilingi ngapi kwa Tanzania shillings, utajua kabisa, itakuonyesha automatically sawa sawa na kiasi gani. Kuna sawa sawa na 5,000 utakatwa. Jamani, hapa tuuzi na kununua, umeelewa? Hapa tunatuma na kupokea. Kutuma unaweza kutumia unavyojisikia mwenyewe, unataka kutuma. Umenielewa? Natumaini mnaelewa. Kule nilikuwa nawafundisha jinsi ya kuuza. Hapa udili na wakala, hapo ni mtu tu unataka, rafiki yangu nipo Marekani, nitumie dola 20 au nitumie dola 100. Unaweza kumtumia haraka kwa njia ya Bitcoin, yeye akatoa kule kwa wakala kote alipo. Kwa hiyo hivyo ndo naangalia, unaona hapo unaambiwa unaweza kutuma mpaka shilingi, wale wanakuambia you can send up to. Kwa hiyo hizo unaweza kuzikopi ukajua, naweza kusend shilingi ngapi hizo nazo. Kwa hiyo wanakukadiria kutokana na kiasi ya Bitcoin uliokuwa nazo kwenye wallet yako. Kwa hiyo hivi ndiyo kutuma. Kutuma jamani, kutuma. Ukimaliza hapo unabonyeza continue, utaweka password yako, umemaliza. Kutuma. Sasa tuende kwenye kureceive, kupokea. Mimi nataka nipokee bwana. Jamani, hapa tudili kama nilivyowaambia. Hatudili na sijui na wakala, hatudili na nini. Hii ni wewe binafsi. Kama unataka una rafiki yako unataka kumtumia, unataka kupokea, nitumie bwana Bitcoin ngapi? Unaona hiyo current deposit incoming. Hiyo unataka kujua shilingi ngapi wanakukata, kisha unaangalia kila mara kabla ya kutuma, ili mtu akikutumia ujue kwamba shilingi ngapi inaweza kukatwa. Kwa hiyo hapa ni hii hapa automatically nikiangalia sasa na 5,000 tu. Tunaweza Google ukajua. Kwa hiyo hiyo ndio address, unaona hicho address unakikopi, unamtumia mtu, jamani nitumie hii. Hii hapa udini na wakala jamani, hapa hatu kwenye kuuza, hii ni kupokea, kutuma na kupokea wewe binafsi, uko control na akaunti yako. Natumaini nimeelewa, natumaini nimeelewa. Nitumie Bitcoin ngapi? Anakutumia, unapokea, una stock kwa M-Pesa, una stock kwa kiasi gani unachokijisikia mwenyewe. Kama unalipwa na kampuni wa Bitcoin, it's okay, anakutumia, unapokea kwa M-Pesa nchi yoyote duniani. Kwa hiyo dunia jamani ndio inaelekea huko. Kwa hiyo hii kitu itawaumiza sana watumia benki, itawaumiza sana, ingawa benki za muhimu pia, ila itawaumiza sana kwa staili hizi. Unaona transaction unapokea bila kumuuliza. Hapo ni kutuma, hapa ni kupokea. Kwa hiyo kupokea, unaona hapo ni kutuma, unaona. Kwa mfano mtu unamtumia, kwa mfano unamtumia mtu unaandika address yake, unaandika hivyo, unaandika hapo. Hebu subiri. Kuna kitu nataka nikuonyeshe, nilikuwa nataka nionyeshe jinsi gani inaweza kuwa automatically, usihangaike tu kuandika hapo Bitcoin. Unaandika tu hapo nataka kumtumia 10,000. Nataka kumtumia tu elfu labda, unaona hapo imekuwa Tanzania TZS, Tanzania shillings. Nataka kumtumia mtu kwa mfano, tuandike 11,000. Tukiachia tu automatically hapo imeshabadilika. Hauna haja ya kuandika hapo 0.0. Ukiandika tu chini hapo automatically hapo inabadilika juu. Kwa hiyo una continue unamtumia. Description hapo sio lazima kuandika. Inaweza kuwa nini, unaweza kuandika mwenyewe kwamba inahusiana na nini kama unavyoandika kwenye mabenki. Kwa hiyo ukimtumia nchi yoyote ile duniani kama ana wallet ya Bitcoin anaweza kutoa. Wallet ndio hizi local Bitcoin, hizi account ambazo zinakuwa kama ni software za benki zinakutunzia, unaweza kutuma, unaweza kufanya kuuza. Hizo ndio wallet. Nitawaonyesha zaidi, nitawafundisha vingi zaidi. Kwa hiyo ni kutuma. Kwa hiyo ni hiyo unaichukua hapo sawa sawa, wewe mtu akakutumia hicho, hiyo ni address ya mtu. Sawa sawa, account number yako ni ngapi? Unamtumia hiyo hapo receive Bitcoin, inakuwa kwenye receive Bitcoin. Kwa hiyo ukiingia, natumaini mmeona jinsi ilivyoingia hapa. Ukiingia ukimtumia mtu hiyo, inaingia kwenye account yako ya Bitcoin hiyo hapo. Hiyo ndio address, huo ndio mfano wa address. Hiyo ni receive hapo, unataka kupokea ama unataka kutuma. Send Bitcoin ni unamtumia mtu, unamtumia rafiki, unamtumia ndugu yoyote, rafiki yako, yani kirafiki zaidi. Receive unataka kupokea kutoka wapi? Jamani nilipe kwa Bitcoin, mtu anakutumia, unamtumia address yako, inakuwa kwenye mfumo wa 3KK ngapi?
Ni mfumo mingi, nategemea na wallet yako itakuwa vipi. Hii ni wallet ya localbitcoin. Mimi nafundisha hivi hata kwa nasema kwa nani zingine za kidigitali, sarafu zingine za kidigitali hazina utofauti sana na Bitcoin. Kwa hiyo nikiwafundisha sana hizi, mtakuwa baadaye mnaweza kufanya hata wallet zingine, hata kufanya nini mtakuwa mnafanya kiurahisi. Kwa hiyo send na receive. Jamani, iwe wallet yoyote, mimi nafundisha wallet mbili tu, kuna paxful na hii localbitcoin. Nawafundisha wallet ni huo ndio nawafundisha, nitawaonyesha nyingine nitakavyozidi kujua. Jamani, angalieni video zangu vizuri mjifunze zaidi. Nimefundisha kila kitu kuhusu kutuma na kupokea kwenye video za kwanza hizi. Kwa hiyo huwa hawa localbitcoin wana address nyingi sana, huwa zinabadilika kila miezi 9. Kila miezi 9 huwa zinabadilika. Na hapa umeona hapo wameonyesha expires every 9 months. Kwa hiyo huwa wanabadilisha badilisha address zao, huwa wanabadilisha 9 month, 9 month zina expire. Kwa hiyo hii hata hizi ambazo zimejilist huku ukiitumia sio mbaya, itafika hela yako, lakini ukijua baada ya 9 month. Kwa hiyo ukiingia receive Bitcoin tu ichukue ile ambayo imeonyeshwa hapo, unaikopi, unamtumia mtu, jamani nitumie Bitcoin zangu hapa. Jamani hii sio kuuza au kununua. Kwa hiyo tumebonyeza hii turudi nyuma. Hiki sio kuuza au kununua. Tuangalie sasa hata kwenye paxful, wale waliofungua paxful. Jamani siongei kuhusu kuuza au kununua. Hiyo ni kuuza na kununua, isiongelee hicho. Unauza Bitcoin zako, unanunua Bitcoin, hapana. Naongelea kuhusu kutuma na kupokea. Wewe mwenyewe binafsi ukiamua muda wowote unataka kutuma Bitcoin zako, unataka kupokea Bitcoin za Bitcoin. Hawa issue ya hawa hapa verification mpaka uwe na passport. Kwa hiyo wachache ambao wana uwezo kuwa na passport, mpaka uwe na passport una verify, sijui ndio uweze kutuma zaidi ya dola 1000. Zaidi ya hapo unapokea na kutuma ndani ya dola 1000. Kwa hiyo ndio hapo una send na receive. Hawa na address moja tu, hawa wabadilishi badilishi kama zingine, huwa hawa na address moja. Hizo zingine wanaongezea ukitaka kuverify hizi USDT, hizo nazo ni sarafu zingine. Hii ya katikati ni sarafu ya dola, lakini kwa Kimarekani, kwa kidigitali. Kwa hiyo send na receive, bwana, hiyo send na receive ile vile kama kule. Nao wana send na receive, yaani ukifika hiyo sehemu ndio unapokea hicho hapo. Unaona hii address yako hiyo sasa na account yako. Jamani, nitumieni kwenye hii hapa. Unaweza kucopy hapo au unaweza ku highlight ukacopy. Ukacopy. Kwa hivyo hivyo kama huku nikibonyeza wallet ilivyo receive, unaona wallet hapo receive, unaiweka hapo address ile ambayo unataka kujitumia kwenye, kuna account labda mbili unataka kujitumia, unatuma kwa style hiyo. Receiving Bitcoin address, unaona nimeweka hapo, unamtumia mtu au unatumia account yako nyingine ya Bitcoin kwa style hiyo. Kama unataka kutuma shilingi ngapi? Labda 10,000. Automatically anataka kutuma 10,000, automatically imeingia hapo ya kipindi hicho. Naelewa thamani ya kipindi hicho. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kutuma, yani unatuma unapokea, unatuma unapokea. Hiyo kwenye paxful. Ukipata wallet yoyote, kuna sehemu ya wallet ndio unaenda unaangalia address zako, unaangalia nini. Kwa mfano nataka kutuma hapa, na hao wanaonyesha kabisa hapo, unaona US dollar, nataka US dollar, nataka USD dola 10, dola ngapi nataka kumtumia. Labda account yako ina dola ngapi? Hizi za kufundisha jamani, siwezi kuonyesha walisi wangu ya wallet yangu. Kwa hiyo dola 28 unaandika, unaweka hapo Bitcoin address, unakupa mfano, umekuonyesha, unaona mfano mtu akupe address ya namna hiyo, au umekuonyesha kabisa. Maana watu wanakosea, wanataka kuandika sijui account number za benki. Hapana, Bitcoin address za, yani account yao mtu kutumia. Ukienda kwenye receive Bitcoin wanakupa address yako hiyo hapo. Jamani, kwenye wallet ukiona neno wallet unaibonyeza, unaona sehemu ya receive Bitcoin ndio kuna address yako ili upokee address yako ku receive ndio hiyo hapo. Unamtumia mtu au unaitumia account yako nyingine ambayo ina Bitcoin. Kwa hiyo natumaini mmeelewa maana ya kusend na receive. Hapa tudili na wakala kuuza au kununua, hapana. Hapa tunadili na kutuma kirafiki, kutuma mwenyewe, kutuma wapi, kutuma wapi, unataka kwenda, ngoja nitume, nitumie hii, nimtumie huyu kwa staili hiyo. Kwa hiyo hawa wanataka kupokea haina makato. Kwa hiyo unataka kupokea ile hawa haina makato yoyote ambayo yatakusumbua sana. Watakwambia tu ukipokea utapokea kiasi hichi.
Unaona hapo ndio kusend receive. Hiyo ndio passive, hiyo ndio Paxful, wallet ya Paxful. Kuna wallet ya Bitcoin na wallet zote nawafundisha vizuri. Kwa hiyo nashukuru, naomba mjifunze na mniulize maswali, mlike video, muulize maswali, mnavyouliza maswali, mnavyojifunza, mnavyo comment below, mimi najua jinsi gani ya kuja na kusaidia na kufanya vitu vingi, na nitawafundisha zaidi ya kupata faida, sijui kupata watu wanapataje hela, mtajua pole pole, mnajifunza. Mkishajua hivi vitu ambavyo basic nawafundisha, huko mbeleni hamtakuwa na shida kutumia wallet yoyote, kutumia sarafu yoyote ya kidigitali. Karibuni, msisahau kusubscribe channel yangu jamani, kuna vitu vikubwa nataka kuonyesha. Wengi wanakuwa mabilionea kupitia hizi sarafu za kidigitali. Unaweka 100,000 yako, baada ya siku kadhaa unaona soko linaenda, unaona 100,000 imekuwa 300,000, 400,000, watu wenye milioni imekuwa milioni 3. Kwa kiurahisi hivyo tu. Tajiri yote utakayoweka huko weka na wewe yako inaongezeka. Kwa hiyo hii ni sarafu za kidigitali, utajiri wa kiwote. Nani anapenda kila mtu duniani awe tajiri? Hizi ndo sarafu zikaja kwa sababu kila mtu duniani anataka kuwa tajiri. Je, itawezekana? Angalieni sana video zangu. Asanteni kwa kunisikiliza na shukuruni. Msahau kucomment below na subscribe video.
Ukitaka kubonyeza
Link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo, ukishabonyeza unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.